TARIQ SEIF Kiakala, mchezaji wa Mbeya City, leo amevuna alama moja wakiwa ugenini dhidi ya KMC. Pengine hii imewanufaisha zaidi wao kwa sababu walikuwa ugenini, lakini nini ambacho wanakwenda kukirekebisha kwa sababu walipata nafasi nyingi lakini hawakuweza kuzitumia? Lakini je, kunako FA malengo yao kama wachezaji, tunafahamu michuano hii inakupa tiketi pia ya kushiriki kunako kombe la shirikisho barani Afrika, ina maana kwamba kimataifa. Karibu Tariq, habari yako?
Safi.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Kwema kabisa.
Salama kabisa.
Mpo jijini leo mmecheza mchezo wenu dhidi ya KMC lakini mmefanikiwa kuvuna alama moja mkiwa ugenini. Target zilikuwaje hasa kabla ya mechi?
Cha kwanza tunamshukuru Mungu tumemaliza mechi salama na vile vile target yetu kupata alama tatu. Sema sio mbaya hata moja, tunamshukuru Mungu kwa kutupa hii pointi moja. Yeah.
Pengine nini ambacho kiliwafanya msipate pengine magoli mengi zaidi au kuvuna alama tatu, kwa sababu mlikuwa mnatafuta nafasi na mlizipata lakini mshindwa?
Nafikiri Mungu ndo kaamua hivyo. Yeah.
Kitu gani ambacho mwalimu aliwaambia baada ya kipindi cha kwanza, kwa sababu na nyinyi mlikuwa mkitaja alama tatu?
Mwalimu kasema tucheze, tushambulie na ndio tulipofanya na tukapata nafasi. Sema Mungu ajijalia kupata pointi tatu, ndio hivyo.
Mzunguko wa kwanza umemalizika TARIQ SEIF, kwa maana kwamba mechi 15 tayari. Vipi, kitu gani ambacho hasa wachezaji mmeshakitathmini kwamba hiki tulicheza na mechi fulani tumeona madhaifu yao, pengine tukirudiana tutajirekebisha zaidi?
Hiyo kazi ya mwalimu, mwalimu ndo anajua.
Nyie kwa upande wa wachezaji, kwa sababu ndio mnakuwa pale uwanjani, hata walimu wanatuambia kwamba nimeshamaliza kuwapa mazoezi, lakini wao uwanjani ndio wanajua shughuli ilivyo.
Ndio hivyo, mwalimu yupo nje kaona madhaifu ya watu. Kwa hiyo mwalimu atachokutuambia bwana, kimbia kwenye nafasi, utakimbia kwenye nafasi, fuata mpira mguuni, utafuata mpira mguuni. Kwa hiyo mwalimu ndo ameona. Kwa hiyo mwalimu atakachotupa bwana, udhaifu wa fulani hivi hivi tutakifuata.
Na nyie mnamwahidi hivyo mwalimu?
Ya, kwa sababu yeye ndo kiongozi wetu. Bila yeye hatuwezi kupata plani ya kufika pale tunapotakiwa kufika.
Nafasi nyingine tena kwenye kombe la FA mmeshapata wapinzani ni Stand FC ya kule Mtwara. Vipi kama wachezaji mna hamu hasa ya kushiriki kimataifa, kwa sababu moja ya sifa la kombe la FA ni kwamba kuna tiketi ya kushiriki kimataifa?
Kila mtu kwenye dunia hii anataka kufanya vizuri. Hamna mtu asiyotaka kufanya vizuri au kufika malengo. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mungu akijalia basi tutafika huko.
Na mnaahidi kufanya vizuri kwenye hatua hii ya Mtwara?
Yeah. Yeah, tunaahidi kufanya vizuri. Yeah, mengine tunamwachia Mungu, lakini sisi tutapambana, tunaahidi kufanya vizuri. Yeah.
Zungumza na mashabiki wa Mbeya City.
Wasichoke kutupa hope, kutushangilia wachezaji wao, ya wasivunjike moyo. Sisi tutapambana hivyo, watusupport.
Shukrani sana.
Asante.